Na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo.
Haya, asante na Mungu akubariki. Bado tuko hapa kwenye Chomoza ya Clouds TV mpaka itapotimu saa 4 kamili za asubuhi, na muda kama huu basi chukua peni na karatasi yako, lakini bila kusahau kuambia ndugu jamaa na marafiki, ni muda mzuri sasa wa kupata elimu kutoka kwa Dr. Eli kama ambavyo imekuwa ni ada kwenye maisha yetu kila Jumapili. Karibu sana Dokta.
Asante sana Brother Jimmy.
Naipenda sana hii nguo yako, naipenda sana.
Asante.
Rangi,
Kala. Alafu
colors.
yes.
Asante. Mimi naipenda sana nguo ya Sasari.
Na salamu,
Na nimemwambia leo. Nikamwambia nimependa kitambaa na the way ambavyo ameshona. Simple lakini classic.
Mchungaji Sasari.
napenda kufanya kazi na wewe pia bwana.
Samuel Sasari.
Nilijua tu. Sasa unamwambia daktari kuna nini?
Na salamu zake
Ndio.
Moshi Arusha, kuna dada mmoja ana kampuni yake inaitwa Debbie Adventures. Anaitwa Jennifer. Yule dada katika disciples, yeye ni disciple. Yaani ametoka kwenye level ya mwanafunzi, yani kwa mtu tu wa kawaida, yeye ni disciple ambaye ameamini na akaamua kuyatendea kazi mabadiliko ya maisha yake, na anakuwa na peni na karatasi na anaandika na anarekodi na anakuwa na muda wa kudigest. Kila anasema kila mnaloliongea pale, whether nyinyi mmefanya kama mmecheka, mmefurahi, lakini mimi kwangu ile ni fundisho la namna moja ama nyingine, kwa sababu mimi pia nina wafanyakazi. Kwa hiyo nikionaga pale ambapo mnataniana, mnaongea, mkasirikiani, daktari atamwambia Jimmy umepoteza muda wangu, Jimmy anambia maliza nini na nini, lakini mwisho wa siku ya still good friends. Kwa hiyo inamaanisha hakuna uadui katika kusimamia mambo.
Amen.
Watu wengi sana wanashindwa kutofautisha uadui na usimamiaji wa mambo. Sasa mimi yule anipendi, kumbe sio kwamba hakupendi, anatamani jambo liende, lakini liende linavyopaswa kwenye mtiririko sawia, bayana na ule ambao uko pale mbele.
Daktari endelea.
Karibu dokta.
Asante ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tayari tunaongelea rangi nambari 2 katika mustakabali uliothabiti kimaisha, mtiririko wa mawazo kama maji yanayotiririka. Ni nyeti kuelewa rangi nambari 3 ni rangi scarlet. Scarlet ni nyekundu. Hapo ndipo tunapoanguka kwa asilimia kubwa, Brother Sasari and Brother Jimmy. Anguko letu ni pale ambapo hatuelewi maana ya rangi hiyo ambayo ni critical. Na rangi hiyo katika Injili ni rangi ya Luka. Kitabu cha Luka kina tafsiri rangi nyekundu kusema Kristo Mwokozi, rangi nyekundu. Kristo Mwokozi. Na kama ni Mwokozi, alimwaga damu ili aokoe watu wake. Alimwaga damu ili aokoe watu wake. Ni rangi nyekundu.
Nyekundu.
Na tunaposema rangi nyekundu, ni rangi ambayo ina relate kwa condition ya maisha inayo flow ndani ya veins, kwa maana ya uhai wenyewe. Na tukisema uhai, uhai kwa mujibu wa maisha kifalsafa, uhai ni sadaka.
Wai ni sadaka.
Watu wengi hatuisomi, yes. Uhai ni sadaka. Kila aliye hai, ndugu mtazamaji, kila aliye hai ametolewa sadaka kwa dunia hii. Mwanadamu yeyote anayepumua ndani ya mwili, ambaye damu inatembea ndani ya mwili wake, ni sadaka. Damu kutembea ni sadaka. Uzima wenyewe ni hewa, lakini damu kutembea ni sadaka. Na sadaka ambayo Mungu anaheshimu vibaya mno. Ndio maana hata enzi zile Bwana alimpa Musa maagizo akamwambia, Mle nyama lakini damu mwage, msile damu. Damu ni nafsi. Kila nafsi ambayo Mungu ameleta katika dunia hii ni sacrifice. Hakuna aliyezaliwa bila kusudi. Kuzaliwa kwako, ndugu mtazamaji, ni sadaka kutoka mbinguni. Mwili wako ni wa wazazi wako, lakini wewe ni mali ya Mungu. Na mzazi yeyote anayeelewa inabidi atambue ya kwamba mwili wa huyu mtoto ni mwili wangu na mke wangu na mme wangu, lakini nafsi anayeishi ndani ya huo mwili ni sadaka kutoka kwa Mungu kuja dunia hii kumwakilisha Mungu ipasavyo. Watu tunapotea hapo zaidi katika kizazi cha sasa. Rangi nyekundu hatuwaki, sacrificial color, rangi la sadaka, dhabihu. Mtume Paulo alisema vyema, anasema na wasii toweni miili yenu kama dhabihu iliyo hai. Mwili huu kuwa hai katika dunia ni sacrifice ambayo Mungu ameleta ili wewe uwe sehemu ya uokovu wa wengine, kuanzia dunia yenyewe, hata environment, mazingira yanakuhitaji. Usiposimamia mazingira ni misitu na mapori tu. Popote unapoishi unaweza ukaadmire nyumba yako, pale unapoishi bustani, usipo maintain ama kuentertain sehemu hiyo ipasavyo, hapata kaa sawa. Mwanadamu mara ya kwanza Mungu aliexpress kusema kazi yako ni kulima na kutunza bustani. Tutaifikia vyema, lakini rangi nyekundu ni rangi ya kuwa kama Mwokozi, ni rangi ya kuwa sadaka. Wanaoelewa hivyo, hapo ndipo tunapoona funguo ya mafanikio katika maisha ya mtu. Funguo ya mafanikio sio kuwa mwana wa Mungu. Funguo ya mafanikio sio kuwa mfalme. Funguo ya mafanikio ni kuwaka rangi nyekundu kwa Mwokozi. Tunaiona mfano kwa Kristo Yesu Bwana alipotoa mwili wake kama sadaka, Mungu alimpa jina lililo juu ya majina yote. Pingamizi inaweza kawepo katika dini na kadhalika, lakini ukiobserve, ukitazama maisha ya Yesu Kristo kama yeye mwenyewe, achana na mambo ya dini pembeni. Kwanza Yesu mwenyewe aliuawa na watu wa dini. Kwa hiyo ukimchukua Kristo kama yeye, hakuna anayeweza kumpinga maisha aliyoyaishi, maisha ya upendo, maisha ya utaua, maisha ya sadaka, maisha ya kufundisha watu kupenda hadi maadui, maisha ya kuwa tayari kufa kwa ajili ya uokovu wa wote. Na anaweza kapinga dhana hiyo? Hakuna dini inayoweza kupinga, hakuna mtu anayeweza kupinga. Alipata merit hadi ndani ya Qur'ani yupo anatambulika kama Isa. Aliishi maisha gani Yesu Kristo? Unlike sisi leo ambao yani watu wa imani tofauti ni maadui, alafu wote mna confess imani kwa Mungu, lakini mna creeds tofauti tu, zehebu, madhehebu, kisa njaa. Kwa sababu hiyo ametoka pale kwa sababu ya njaa, conflict ya hela, wakaenda kuanza ya coil wa generate pia hela, ni maadui tayari. Waka nyekundu, attention ipo katika rangi hiyo, rangi inayosema stop, rangi inayotembea pamoja na kiasi, sio kasi, kiasi. Ukisoma tunda la Roho pale Wagalatia 5:22 utaona kwamba sehemu ya mwisho kiasi, self control. Asiye na kiasi hawezi akapenda, asiye na kiasi hawezi kusurvive katika dunia hii. Tulisema mawazo ni dynamic fluid, ni maji yanayotiririka.
Mawazo yakituama, harufu yake balaa. Balaa. Maji yakiwa yanatiririka yanapumua. Mawazo yakituama, balaa. Mawazo yakiwa yanatiririka sawa. Mawazo yaliyokingwa yanaitwa mipango, mitazamo. Hata mustakabali ni mawazo yaliyokingwa. Ya unachukua maji unayakinga, unayaconserve yasiharibike. Unaweza ukayatumia hata miaka. Mawazo yale hayatembei, pamoja na imani yako ni mawazo ambayo umekinga. Bahati mbaya imani sasa hivi watu wana imani mawazo ambayo yamesimama, sio kwamba yamekingwa, yamesimama, yananuka vibaya mno. Ukipita karibu na imani yake yananuka balaa. Ni watu wanaona ni kawaida tu, kwani harufu haitishii harufu, na harufu inazoeleka. Ukishazoea harufu, sio kwamba umeizoea kivile, unakuwa harufu. Ndio maana huwezi ukasikia tena harufu hiyo, kwa sababu umekuwa harufu. Rangi nyekundu, ndugu mtazamaji, ndoa zinakufa, familia zinasambaratika, watu hawataki kuwaka rangi hiyo. Lengo kuu Yesu kuja dunia hii, alikuja kuokoa. Manake alikuja kuwaka rangi nyekundu. Alitoka mbinguni akiwa mwana wa Mungu, alitoka mbinguni akiwa na ufalme. Ilidhihirika pale alipokuja kuabudiwa na mamajusi, walileta zana zote zinazoashiria ufalme wake: dhahabu, myrrh, frankincense, vyote vinavyoonyesha anastahili utukufu, ndiye mfalme na ndiye anastahili kuwa na mamlaka yote, magic power. Alizaliwa na sifa zote hizo, lakini uokovu ni sifa pekee ambayo ni challenging. Hata Kristo Yesu mwenyewe alisema, Baba, kama inakupendeza ondoa kikombe hichi mbele yangu, bali sio mapenzi yangu, mapenzi yako yatimizwe. Ndugu, ukivuka rangi hii, ukiwaka rangi nyekundu, nyeupe inakuja automatically. Tutaiongelea pia. Uwezo ukawaka rangi ya utakaso ule mweupe, rangi ya utenda miujiza, utumishi, usipovuka hapa rangi nyekundu. Ndio jaribio unapopimwa.
Hmm?
Yeah. Unapopimwa kwa rangi nyekundu. Usipopikwa ipasavyo katika rangi nyekundu, utakuwa easily brainwashed. Utalaghaiwa wepesi, utadanganywa wepesi, utaamini ovyo na utaishi ovyo. Kuna watu wameenda shule, anajua nikisoma nafanikiwa. Asilimia kubwa ya watu ambao hawana kazi ni wale ambao walikwenda shule. Yaani hawezi hata kubuni afanye kazi gani, kwani mtu hawezi kukosa kazi, labda ajira. Lakini kwa sababu na imani nilienda shule. Ndugu, rangi hii tunaokupa leo ni rangi itakaofungua maisha yako. Miujiza ni katika rangi hiyo, mafanikio ni katika rangi hiyo, rangi nyekundu. Leo tumekaa hapa na Sasali Jimmy, mwanangu Evans, na ndugu mtazamaji yuko pale umekaa. Unaweza kumuona Sasali amevaa vizuri. By the way, baraka za kupendeza leo yote imerudi kwako, kwa sababu hakuna mtu aliyekurudishia. Kwa hiyo utapata nguo balaa siku hizi.
Asante.
Kwa sababu mimi umenipa, peleka kwa Sasali, apeleka kule. Huyu mtoto ajui siri, kagota. Ungemrudishia huku. Sasa wewe. Wewe sasa Mungu atakushughulikia.
Rangi nyekundu. Amen.
Mshike siri hizo ndugu mtazamaji. Uchoyo ni ukomo.
Eh?
Uchoyo ni ukomo. Ukiwa mchoyo umekomea hapo hapo, utagota. Mwendelezo hamna. Well, Sasali ana historia yake. Mimi naongea mbele yako na historia yangu. Jimmy ana historia yake, mwanetu Evans ana historia yake, na wewe una historia yako. Mtu asipojua atakutamania pale ulipo.
Lakini mapito uliyoyapitia, kwa mfano mimi mapito niliyoyapitia, isingekuwa mkono wa Mungu nisingekuwa hapa Dar es Salaam Tanzania nafundisha neno la Mungu tena. Ibilisi aliruhusiwa na Mungu kunipima ipasavyo, lakini atashindaje wakati mimi nimeshawaka nyekundu? Sometimes katika maisha mtu ana kiburi kwa sababu rangi nyekundu ndo changamoto. Rangi nyekundu ni rangi ya kukaa mkao wa Mwokozi, mkao wa sadaka, kuwa tayari kwa lolote lile, kuchanja mbuga. Ndoa nyingi zimekufa kwa sababu watu hawataki kuwaka rangi hiyo. Ndiyo rangi inayoonekana rangi mbaya katika dunia hii. Wengine wanasema ni kafara, inabadilika majina, sema kafara. Hata shetani anajua hilo. Wanaokwenda kwake inabidi pact iwe sealed, yani agano hiyo wanatengeneza damu inabidi iwekwe hapo. Hatuko hapa kuhimiza watu kishirikina, lakini unaelewa tunachosema kama umeshapata utimamu au umeshaishi hapa muda. Ibilisi anadai rangi hiyo. Ukienda kwenye sect zake mbalimbali, rangi hiyo haikosekani, rangi nyekundu. Lakini anaweza akajumlisha na black, alafu zinaendana vibaya mno hizo rangi kwa mavazi. Ukivaa black na red ni kala za maana zinazoshibana kabisa, manake hata katika giza rangi nyekundu inasomeka ipasavyo. Ndugu mtazamaji, leo kuna kampeni ya kishetani, watu hawajui. Kampeni ya kupumbaza watu, kuwaambia kwamba shida, mateso, maumivu maishani sio mapenzi ya Mungu. Ilikuwa mapenzi ya Mungu Kristo Yesu ateseke msalabani. Ndoa zimekufa kwa sababu mtu hataki kuumia, hayuko tayari kuwaka rangi nyekundu. Ah, damu itamwagika hapa, nitakuja kufia hapo, siwezi kufa hapa. Tangia umejiokoa, umeishafanikiwa kiasi gani? Mahusiano hadi huduma za kiroho, watu wanashindwa kudumu pamoja, kisa hawataki kuwaka rangi nyekundu. Mimi nakumbuka back at the day, tuko chini ya kiongozi wetu anayetufundisha masuala ya kiroho, mambo ya Mungu. Ulipwi, upewi chochote, lakini leo waumini wanapewa hadi nauli, wanapewa lifti. Sisi gari la kiongozi utaliona kwanza, yeye amepata gari hiyo mpya, hajawahi pata maishani mwake, anaiona kama vile ile gari sijui liko fine linen, haingii mtu huko. Hatujali, tunaamrishwa kufanya hiki na kile. Na mimi unavyoniona hapa, one thing I fought for with my life ni kwamba nisiondoke chini yake kwa uasi wowote ule. Na Mwenyezi Mungu aliponiita niende kufanya huduma ya kuokoa bila upendeleo wa kidini, nilikwenda kwake kumwambia maono niliyopewa, na Mungu aliniambia nende kwake. Nani atafanya hivyo? Kuna marafiki zangu wengi walitoroka wakaenda, hata viwango vya kwetu walikuwa hawajafika. Aliweka vikwazo awezavyo, lakini mwisho wa siku aliweka mkono. Yaani sasa hivi nikimpelekea zaka test kabisa, na yeye mwenyewe alikuwa hataki kuniachia, ataacha element kabisa, ni element.
Vile vikwazo ilikuwa ni test.
Lakini nikawa mpelekea zaka hivi, anasikia raha kwamba huyu bado. Hadi watu walikuwa na vishawishi, unamzidi, una knowledge zaidi yake, unakaa chini yake hadi leo. Knowledge mi wakati nilikuwa sijui, nilikuwa chini yake. Sio lazima umzidi mtu. Wangapi tunawaongoza wanatuzidi pesa, lakini sisi ni viongozi wao. Unaweza kuwa na maarifa zaidi, lakini mafuta je?
Una.
Unaona tofauti iko hapo.
Naomba urudie hiyo siri.
Unaweza ukawa na maarifa ya kutosha lakini mafuta je? Yeah. Ndugu mtazamaji, uasi unaendelea. Kisa ukipima mambo tunayoyasema hapa ni kwamba watu wataki kuwa zabihu, watu wataki kuwa sacrifice, watu wataki kuteseka, na wanaoteseka haswa maishani ni wale ambao hawataki kuteseka.
Naomba urudie dokta.
Yeah. Wanaoteseka haswa maishani ni wale ambao hawataki kuteseka. Ushajiuliza ndugu mtazamaji, mambo mengi ambayo yataki yanakujia, mambo ambayo una muda nayo wapi? Yaani unahangaika. Ndio maana tunasema unachokihangaikia kitakuhangaisha, usichokihangaikia kitakutafuta, kitakufuata tu.
Chenyewe
Yule ambaye umtazame anakutazama, unayemtazama anatazama kwingine, balaa. Watu wote waliofanikiwa, wafanyabiashara waliofanikiwa kisiasa, waliofanikiwa ki domeni yoyote ile, kiroho na kadhalika, walifanya sadaka kubwa mno katika maisha yao. Walitoka jasho, waliteseka ipasavyo na wakamudu, wakiwa wanasema rangi hii haifelishi, talipa. Shida zako ni shahada ya shangwe. Utashuhudia yapi? Leo hii ukiulizwa uliteseka wapi, sehemu major kabisa uliteseka, utaambia watu baba alikuwa hana hela, mama na baba walikuwa wameachana, mimi nilikuwa naishi maisha ya shida, nimesoma kwa shida. Ndugu, sio rangi nyekundu hiyo, ni maumivu ya kifikra. Rangi nyekundu ni wakati umezamilia kuteseka. Mwanamke katili kabisa, huyu mwanamke haeleweki, lakini unamudu maisha pamoja naye. Amekuletea ripoti, huyu mwanamke anachiti na bosi wake, unamfumania na mameseji mume wako. Kuna wanawake waliofumania waume zao red handed,
sio message.
sio message, lakini ndoa ile iliendelea. Wewe message tu unalopoka, utaki rangi nyekundu, amka. Ndugu zangu, usione kwamba huyu jamaa anataka kuendeleza upumbavu. Dunia ndio inaendelea kuendeleza upumbavu. Mtusamee, upumbavu ni neno, sio tusi. Ukisikia kama umeumia, wewe una matatizo kwa rangi nyekundu. I'm telling you. Upumbavu si ni lugha. Lugha zetu sasa tatizo tunazitumia vibaya. Tunatumia lugha yetu kwa matusi tu. Wazungu wakisema wanataja hadi viungo vya mwili kwa lugha yao, ina sound tu kama tunda, kama kitu. Lakini ukitaja kwa Kiswahili ni balaa. Watu wanasema ametukana, anaongea matusi. Kuna siku nilikuwa nafundisha Kiingereza, mwanafunzi akaniambia, sasa mwalimu, tufundishe matusi kwa Kiingereza. Nikaangalia, nikamwambia hakuna tusi katika lugha. Tusi ni mtazamo, chochote kinaweza kawa tusi. Unafundishaje tusi? Ukimwambia mtu tu kichwa chake ni tusi. Kwa hiyo
Sasa nikachoka.
yeah, tusi ni mtazamo tu.
Yeah.
Rangi nyekundu, ndugu mtazamaji, waka, uwe tayari kwa rangi hiyo. Shetani hatakuweza, Mungu atakutukuza, ulimwengu utakutambua. Wengi tulipitia rangi hiyo, lakini watoto wetu tunaowalea hatutaki wawake rangi hiyo.
Yani,
Umepitia yani balaa kutengeneza maduka ulio nayo. Unamchukua tu mtoto wako ambaye ni capricious, sijui capricious tutasema, anayedekadeka, uliyemdekeza tu, unamchukua, mwanangu, simamia duka hili, unajua mimi nikiondoka wewe utarisi mambo hayo. Tayari anajua yeye ni mrithi kabla hata hujafa. Ukichelewa kufa, anafanya mpango ili uondoke faster, ahakikishe kwamba urithi wake ni kamilifu.
Anakumalizia.
Huyo mtoto umwachie pia. Buddha, historia ya Buddha. Buddha alikuwa prince, aliamua kuondoka katika nyumba ya kifalme, kaenda mtaani kuishi na maskini, kuelewa maskini hao wanaishi maisha gani, ili aonje rangi nyekundu. Nani atamsahau Buddha?
Watu tunaowaongelea kwa ukuu katika imani, Bwana Yesu, Mtume Muhammad, Buddha, wale watu you name them, wakina Paulo, wakina Petro, majina yanayobaki, rangi nyekundu iliwaka maishani mwao. Walichukiwa na watu, walichanja mbuga, hawakujitetea, walitetea maono. Ndio maana tulisema kuwa mtumishi wa Mungu sio kuwa na ndoto, bali maono. Stefano alikuwa naona, anapigwa mawe, anawaombea wanaompiga mawe msamaha, kawa mwekundu zaidi, akusikia tena maumivu. Ndugu, nasikia maumivu kwa sababu hujadhamiria kuteseka. Aliyedhamiria kuteseka, maumivu yanakuwa sehemu yake. Maji yanatokota, lakini sio ishara kwamba sitaki kuungua, ni ishara kwamba weka chochote unachotaka. I'm ready. Sikia maji toko toko toko, sio kwamba nimewashwa, ni toa zima moto.
Weka nyama.
Weka nyama, weka chochote unachokiweka, I'm ready. Vyakula tunakula vya moto, mwili wetu system ni moto. Ukiingiza oxygen baridi, unapotoa ni wa moto. Manake uhai ni motoni, joto ndo uhai. Ndio maana tunasema changamoto ni kipimo. Changamoto joto, joto moto, moto uhai. Ukifa umepooza, aliye hai anachemka. Utaki kuchemsha kichwa, utaki kuteseka, hauko tayari. Ndugu, vitakavyokusumbua ni vile ambavyo huna utayari navyo. Kama mapepo wanakusumbua, huna utayari nao, waalike. Juzi kati hapa nipata hela fulani ya maana, sasa nataka kutoa zaka, shetani akaja, ni nyingi, punguza hata jua. Nikasema kumbe ni wewe. Nifikiri ni Mungu. Shetani kachoka kaondoka. That's how it's supposed to work.
Kachoka akaondoka.
Hey, kaondoka kwa sababu anaona huyu yuko tayari, kachanisoma, atishiki. Na kuna siku alinitest hivyo nikaongeza tena zaidi. Kwa hiyo niko vizuri, niko tayari.
Niko vizuri.
Yani ndugu zangu, ukiwa uko tayari kuteswa, kuteseka, utateseka vibaya mno, kuanzia kifikra, na hali hiyo itakuwa psychosomatic, itakuletea matatizo katika mwili wako.
Utateseka.
Utazeeka kabla ya wakati. Ukiangalia kioo, umri wako na muonekano ule, unaona bibi yako kwenye kioo. Bibi yako bora hata mama angalau. Ukiangalia nasema huyu ni bibi yangu au mimi? Basi nitakuwa bibi, nitakuwa babu. Nikiwa unaona babu yako, lakini wewe ndio unatazama kioo. Utaki kuteseka. Be ready. Kuwa tayari kutoa sadaka. Siongelei pesa inaongelea kwenye makanisa, mamisikiti, eti lete sadaka. Sadaka tunaosema hapa ni dhamira ya utayari kuteseka.
Yes.
Huyo mtu hutamuhimiza kutoa sadaka, atatoa sadaka kwa sababu kama yuko tayari kuteseka yeye
Mwenyewe automatic.
Kama mwenyewe ni sadaka,
mwenyewe ni sadaka. Yeye mwenyewe ni sadaka. Sasa sadaka ya kitu atafeli vipi?
ndio maana yake.
Ndio maana utakuta watu wanapiga kelele hadi system inabadilishwa ili kuhimiza watu. Wenye shilingi, wenye dola mje hapa Tanzania. Ndugu, mambo haya yametokea wapi? Wenye dola mlete sadaka, watu wa dola wanakuja. Wenye shilingi wametulia. Mwenye shilingi 10,000 hadi mwisho 5,000 njooni, watu wanakuja. Wenye shilingi unafika hadi 200, mwingine anasema 200 mimi sitoi leo, hata nisomo. I remember niliingia kwenye jumuiya fulani, kwenye kanisa fulani, wanasema sadaka tunaanzia $20. Mimi dola, mimi nilipanga nitoe $50. Akaangalia kushoto kulia, akasema nisitoe kwa sababu wameanza $20. Mimi nimepanga 50 sasa. True story hapo. Nimekaa nikasema nitoe tu. Niliumia moyoni. Wameanza $20 hadi $5.
20.
Sasa hela ya loko itakuja baadaye. What kind of procedure is that? What is that? Alafu ilikuwa kwa kanisani kwa baba yangu ule wa kiroho.
Nilimuhoji, nilimwambia system hiyo mkiendelea nao sio sawa. Bahati mbaya kuwepo, alikuwa Ulaya, lakini yeye ndio ameweka hiyo. That's ridiculous. Mabaya inabidi yakemewe. Inaendelea na nini, mtajua hiyo system ili kucategorize people, wale ambao wako chini sana wasomeke, wasikie aibu, kwa sababu mwanadamu ana kiburi by nature, anataka aonekane kwamba yeye hana shida. Hali hiyo matajiri ndio wanateseka nayo. Ndio maana pesa nyingi ya matajiri inakwenda kwenye sherehe, kwenye magonjwa, kwenye matatizo, maajali, vitu. Wewe una shilingi 10,000 alafu una ajali, uumwi, burudani.
Burudani.
Yani una shilingi 10,000 unazidi watu wa milioni ambao wana shida. Usijichukulie poa na usimsome mtu maskini kwa sababu ana kipato kidogo. Kipato chake kidogo kipo, kile kikubwa hakikai, kinaishia Aga Khan. So we better wake up. Tunafika mwisho kwa leo, tunafunga ukurasa kwa kusema hivi: kaa mkao wa utayari unapoingia katika ndoa, umuone mke wako kwamba kama wewe ni mwanaume, kwamba huyu mwanamke ni msalaba, nitakwenda nao hadi nifike Golgota, nisulubishe naye. Ukiingia kwa mwanaume, sema huyu mwanaume nitasulubishwa naye kwa lolote lile, I'm ready. Gari halitembei inakwenda sawa na ndege. Ndugu zangu, ndege ku take off ni sacrifice, sio masiara. Ndio maana ndege inapo take off watu unafunga mikanda seriously, lakini nauli inayotozwa pale, tunasafiri kwenye bomu, lakini nauli balaa ya basi nafuu, ajali ya chini unaweza ukaruka ukiwa na bahati unapona, lakini kule aponi mtu, lakini watu wako ready for sacrifice.
Ni balaa. Ni balaa.
Uko tayari kuteseka kiasi gani? Bosi amekujibu vibaya, umeshamchukia kikamilifu, umekosolewa tu mara moja, umetifuka. Ndugu, uwezo ukatifuliwa na mtu ghafla. Kuna mambo maishani mwako hayajakaa sawa, na mambo yanayotufanya tuwe tunashtuka shtuka, unakasirishwa haraka, ni mambo ambayo hujajifunza nayo, viporo, hasira ulio nao na watu kwa makosa ya kwako mwenyewe, maamuzi ya kwako mwenyewe ambayo yakwenda vizuri yanakuletea psychosomatic disease, unakuwa na psychological disorder, uwezo kukubalika, unajiondolea kibali. Uwe tayari kuteseka. Mateso yakikutambua hayatakuwa na tafsiri kinyume tena. Sawa na harufu, ukishakaa nao pale, choo chetu, vyoo vyetu vya kulenga, siku hizi tumemisi vile vyoo, ni nyeti vile vyoo. Nyinyi ambao mko bado vijijini, sehemu ya baraa, yani vyoo vile ni nyeti vya kulenga vile, unatoka na perfume usikii tena harufu. Ukikaa ukiwa tayari kwa mateso, utayasikia tena. Mateso yanakuwa sehemu yako. Towapenda daima. Uwe tayari kuwaka nyekundu, kiasi itajengeka na maisha yako yatakwenda tofauti. You don't forget.
Usisahau swali. Swali.
Kabla sijasali eh? Okay, karibu baba.
Kabla hujasahau. Kuna rafiki yetu ni mwanafunzi wa Chomoza, yeye ni diaspora, aliuliza swali kwa niaba ya wanafunzi wengine, akasema, anko samahani, kabla sijauliza, nilikuwa na kuomba kama inawezekana muulize dokta hivi, je, ni sawa mtu kujifunza elimu tofauti tofauti za imani tofauti tofauti, ama ukiwa na imani moja basi ufuatilie tu mafundisho ya imani hiyo?
Jibu ni fupi. Ninataka mfano, kuna mtoto wa dada yetu Bwana mlaze salama, Musa, anakwenda kuiji sasa hivi. Safari hii rais ameruhusu na yeye yuko miongoni mwa watu. Alikuja nyumbani kuniaga, akaniambia, uncle, jambo moja ambao sitasahau hadi mwisho wa maisha yangu, siku nilikuona msikitini na swali na sisi, siku mama yake amefariki, ambaye ni dada kwetu. Tuliingia tunafanya mchakato wote, tunakwenda kuswali, dada amefariki, mwili uko hapa, tunakuja kwenye ibada. Kama hujui uchungulie tu, mbona shuleni tulikuwa tunapiga mambo hayo. Kifupi, kijana amebaki na hiyo for the rest of his life. Kuwa radical katika dunia hii ambako ni ya majira, utajiferisha, na ndio watu wengi wamefeli. Dini lengo lake ni kutengeneza mashabiki kwake, imani ya watu kwake, lakini lengo la maisha, lengo la Mungu ni imani ya watu kwake Mungu, sio kwa dini.
Dini zote zilizoko hapa dunia hii lengo lake ni watu waiamini dini hiyo. Maana yake inakuwa dini inachukua nafasi ya Mungu, kumbe dini ni njia ya kutufikisha kwake. Usipomjua Muislamu anaelimishwa vipi, utaishije naye? Kwa sababu imani inamdrive. Usipojua Mkristo ana misingi gani, utaishije naye? Ukisipojua Muhindu, Buddhist ana misingi gani, utaishije naye? Kuelewa knowledge kwa upana wake ni chanya. Ukishaamini ipasavyo utatetereka. Ukishazaliwa mbwa utakuwa mtu. Imani inakutengeneza uwe kama ulivyo. Kwa mfano mimi hivi ni mwanafunzi wa Kristo Yesu, ila sio muumini wa dini zozote zile. Naamini Christianity, Christianism, I don't. Dini zozote mimi naamini, najifunza kwa Kristo, muumini wa Mwenyezi Mungu. Dini zote ni ndugu zangu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kunibadilisha. Utanibadilishaje? Ukiwa unabadilishwa wepesi, ina maana hujawa na definition. Ukija hapo unasema hii recorder inakuwa gari, ina maana haikuwa recorder, inaitwa transformer sasa. Sasa hiyo pia ni imaginative, lakini ilipangwa na set hiyo kwamba inaweza ka adjust. Kifupi, mwanadamu yeyote, storage ya brain yako ni kubwa kuliko matumizi. Unahitaji kuweka data, acquire knowledge, learn, hata angalau ujue wanaaminije, uwe na uhuru ule wa kusoma kila kona. Lakini kabla ya yote, na kuachia hii, usikimbilie kusoma kila kona kabla hujawa na definition.
Hujajisoma.
Uwe unaelewa wewe ni nani, uko wapi, na kusudi la kusoma ni kujua tu, sio kufuata.
Mm.
Nafika mwisho kwa leo. Bwana, ibariki Tanzania, dumisha amani, uhuru na umoja. Ongoza viongozi wetu kwa niaba yako, watuongoze kwa uchanya wako. Bwana, ibariki East Africa Community and dunia nzima. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. We thank you for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Tuende tukamtazame Nabii Olivia hapa, alafu tutarejea punde.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwa.